Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa kipindi chako katika chaneli yako ya Masange TV. Leo tuko tena na Ustaz Shafi tukiendelea kustafidi mambo mengi kwake, lakini kuna halka moja tulifanya, ilikuwa ni masala ya usalafi, na tukaelezea kwamba usalafi madhara yake, lakini kuna nchi moja Burkina Faso wao wametanabai mapema kwamba kuna baadhi ya mashehe kule wamezuiliwa, lakini unakuta kwamba kuna baadhi ya watu wa masalafi, lakini ni kawaida ya masalafi kupinga hata bila kufuatilia, na kuna watu wengine bwana wanaosema eti vile tuna wasingizia labda wana nani, wana changamoto hiyo, kwa sababu sasa ndo uje uangalie kwamba kweli Ustaz Shafi, inawezekana tunakuja kukaa hapa kuja kujadili kitu ambacho ni uongo, ambacho hakipo, au hii ni propaganda.
Nafikiri unajua haya masala ya kukabiliana au kupambana na ukweli huwa watu wanatumia njia nyingi sana. Katika njia wanazotumia ni propaganda, na propaganda zina madhehebu mingi, zina madhehebu mingi sana. Katika madhehebu ya propaganda, kwanza ni kukadhibisha au kupinga kitu pasi na kufuatilia. Yaani mtu akiona kwamba kitu au taarifa ambayo kwamba inapingana na hisia zake, cha kwanza anachokifanya ni kuipinga hata pasi na kuifuatilia.
Cha kwanza anachofuatilia.
Maanake umejiweka wao katika mrengo huo, yaani umejiweka katika mrengo wa kukataa na kupinga.
Vyovyote vile itakavyokuwa.
Ni kama hiyo ndio njia ambayo kwamba waliitumia Makuraish. Qur'an nasema waliambiana msisikilize chochote kinachokuja katika hii Qur'an. Tena sio hivyo tu, walghau fihi, fanyeni mchezo. Kwa hivyo katika njia ya watu wa batil toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuto kusikiliza upande mwingine ambao kwamba wao wanauona hauko sawa, lakini njia pili, walghau fihi, fanyeni mchezo.
Ndio.
Kwa hivyo ndio maana yake unaona labda kama hivi mnafanya darsa, wanatuma sufaha wao, pumbavu wao, kakomentini comment yani za hovyo hovyo tu, walghau fihi.
Ovyo ovyo.
Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba huwa nawaambia ahlul haqi inabidi watanabahi ni kusoma hizi saikolojia za wapotoshaji toka zamani, ili mjue namna ya kwenda, kwa sababu watu wengine kima hivyo wakifanya darasa watu wa comment za hovyo wanakufa moyo, watu wananitukana, wananishambulia, mimi siendelei tena. Wewe hujifahamu Qur'ani.
So kuna watu kanuni yao ndo wako hivyo kwamba wale
Ehe, walghau fihi, ushaona, tukana tu, yani wewe katukane tu kila wakifanya darasa tu, wewe hata usisikilize, uende akasema uongo mtupu mnaozungumza hapo basi. Kwa hivyo wanatuma wale adhubabu elektroni, nzi wa mitandaoni, wanakuja kufanya kuleta mwangwi wa kuonyesha kana kwamba kile mnachokifanya hakuna ambayo kwamba anayekithamini au hakina kitu cha maana chochote. Yani ala fikra, unaweza ukafanya darsa ukasoma aya tu ya Qur'an afu ikaifasiri, mtu akakomenti uongo mtupu.
Kwa sababu ndo kaisha karibu
Ndio ujue kwamba hawa watu shekhe, kwamba wapo katika falsafa ile ile ya Makoreshi, kufaru Quraishi, walghau fi.
wakoje,
Shekhe, mtu unajiuliza, mtu mwingine anamjibu shekhe, mbona amesoma tu aya na kuifasiri, sasa kitu cha uongo hapo nini? Ah, hivyo hivyo
kwa sababu kumbe unajua ajabu ya Qur'ani bana, mashallah. Qur'ani ulivyosema hivi, kuna kitu inatukumbusha kwamba kanuni ya Qur'ani huwa haibadiliki. Yani mfano, yani vile watu wa batili wana mwenendo ule ule, yani na ndio maana kwamba uwezo kwamba Qur'ani ikikwambia wanafiki wako hivi hivi mpaka mwisho wa dunia, wana sifa zile zile, yani wabadiliki.
Ni ule ule, naam, ndio hivyo ndio. An-nifaqu madhhabun wahid wal kufru millatun wahida. Kwa ni hivyo hivyo, wanakuwa wanatofautiana tu kwamba naam, lakini mbinu zao, njia zao, roho zao ni zile zile.
Wazama nani like ni zile zile, ni vile vile, hakuna kitu kinachobadilika.
Naam, naam, hakuna kinachobadilika.
Na ndio maana Mungu hakuhangaika kukutaja majini kwa sababu ilikuwa haihusu.
Naam, la, anatuwekea tu kanuni basi.
Ilimpita mule mule.
Naam, naam.
Sasa ulivyosema hivi imenikumbusha hivyo kweli, kwa sababu kuna mtu mwingine yaani hata hasikilizi kile kilicho, anaenda tu moja kwa moja.
Kwa mfano naweza kuwa tunatoa darsa, kuna maneno labda ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu, yale maneno naipenda sana.
Alisema lam yubqi li alhaqu sahiba, haki au kusema ukweli hakujanibakishia rafiki.
Kila mtu na kutubu.
Na ukiwa mtu wa ukweli, mtu wa sawasawa, shekhe, marafiki wengi ni sumu kwako. Huwezi kuwa na marafiki wengi, kwa sababu marafiki wanataka mudahana, yani akisema kitu ni kitu kibaya, lakini ukipakepake mafuta.
Sababu utakuwa unawachoma.
Ukiwa mtu wa hivi utakuwa na watu wachache sana.
Wengi wanaweza kuwa na kukataa.
Ushaona? Sasa nakuja sehemu unaweza tukaweka darasa mathalan, tunajadili maneno fulani ya Sayyidina Omar, alafu mtakomenti watukana masahaba hawa, nyinyi kama ni watu wa kweli, mbona mnamtukana Omar, mbona mnamtukana Sayyidina Abubakar? Wakati hiyo darsa
Inahusiana na nani?
tumesherehesha maneno ya Sayyidina Abubakar au maneno ya Sayyidina Omar, au darsa tunaweka mathalan darsa tunazungumzia labda fatwa za Sayyida Aisha, alafu mtu anakomenti hao wanamtukana mke wa Mtume Aisha, hao maadui wa Uislamu.
Maneno. Sasa unaona kabisa. Unaona kabisa lengo lao na kile kitu ni vitu
Yani mnachokifanya na wao ni tofauti.
no.
My friend, sisi tunajadili fatawa za Ummul Mu'minin, sisi tunafundisha watu fiqhi ya Ummul Mu'minin na Sayyida Aisha, wewe unakuja kusema tunamlaani.
Wao wanasema tunatukana.
Kwa hiyo nyinyi kwa madhehebu yenu, kwa akili zenu, kufundisha fiqhi ya Sayyida Aisha ni kumtukana.
Tuseme ndo ile kwamba ile kukataza watu wasisikilize fikra fulani ili isije ikawaingia, kwa sababu akili bwana huwa inachakata yenyewe automatically.
Naam. Ehe.
Ukiruhusu tu ikichakata bwana utamkosa. Sasa
Ndio maanake waliambia tu walghau fihi, msiwasikilize wale, kwa sababu wanajua akili ya binadamu vile ilivyoumbwa huwa propaganda zina mwisho, zina expire, lakini ukweli huwa hau expire.
yeah.
Ndio maanake alafikira, kabla hujaendelea, fuqaha wanasema kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoenda kule Taif akapigwa mawe, tuko vizuri sana, watu wakamfanyia madhila mbalimbali mpaka damu zake zikawa zinachuruzika chini. Alafu malaika alipomjia anamwambia tuwaangamize hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema la, msifanye hivyo, msiwaangamize. Arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, natarajia Mola subhanahu wa ta'ala atatoa kutoka katika migongo yao watu ambao kwamba watasema la ilaha illa Allah, watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala hatomshirikisha. Sasa ulamau tazkia, ulamau tarbia, ulamau tasawuf wakatoa istinbat, wakatoa maana ambayo kwamba ni daqiq, maana ya mbali zaidi ya ile nas, yani wakapituka ile dhahiri ya nas, wakaenda katika lub, kiini chake, wakasema maana hii nasu nini? Wakasema maana yake daa yoyote ambaye kwamba anakuwa na sidiq na ukweli katika dawa yake, basi ile dawa yake hata kama haikumnufaisha yule aliyemsikia, basi wanasema kizazi chake kilichoko mgongoni mwake kinaweza kunufaika na ile dawa. Umetoa istinbat katika hii hadithi. Kitu kinachotakikana ni sidiq tu, innamal a'malu binniyat. Ukiwa na nia kweli ya dawa, hata wale watu wasipokukubali, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa watu katika migongo yao watakukubali. Baada yake, baada ya wale watu kufa, Taif ikatoa wanachuoni, Taif ikatoa Waislamu. Sasa hivi Taifu aghalabu ya watu wote takriban Waislamu,
Ambapo walipompiga Mtume.
wakati watu walompiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kitu kinachotakikana ni sidiki tu. Inawezekana yule mtu asikukubali, lakini mtoto wake akaja akakukubali vibaya mno. Au yule mtu akikupa akili yake akaiweka wazi kusikiliza kile unachokisema, naam, inaweza kumuosha ikamsafisha, kwa sababu yani fikra ambazo kwamba kawia, zenye nguvu, zenye mashiko, huwa zinasafisha ile akili. Ni kama sabuni ya kusafisha akili ya mtu mpaka inabaki safi. Alafu kisha baada ya hapo sasa ukweli wote ambao kwamba unaosema tu inanasa, inanasa.
Tuseme Ustaz Shafi kweli ulivyosema kwamba mambo kama haya, na kitu kingine ambacho kwamba tukirudi hata kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani ilivyo katika kumwelekeza mtu amwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, imemtaka mtu mwenye fikra salama, yani haimtaki mtu kwamba inamkalifisha, Hapana, bali inamuelekeza namna gani anaweza,
No. Naam, bali msingi wa dini ni akili.
Ni akili.
Mtu kama hana akili ghairu mukallaf katika fiqh. Mtu akiwa na miaka 100 hana akili, unaambia bado hajakalifishwa sheria, ghairu baligh kisheria kifiqh,
kwa sababu
ndio ukisoma katika aqida, katika babu maarifatillah, dalili zinazotumika ni akili. Ni akili. Unamlingania mtu mulhid, mulhid hakubali kabisa uwepo Mwenyezi Mungu. Ukimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, uache kuiamini Qur'ani, huyo mwenye hiyo Qur'ani alo ileta hiyo Qur'ani hamwamini. Je, ataamini Qur'ani? Kwa hivyo utamwaminisha vipi? Utamlingania kupitia nini? Kupitia akili. Na ndio hata Qur'ani pia ilipomtaka binadamu amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilipomtaka binadamu amtambue nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, alisemaje? Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Tuko sana. Afala yanzurun, nadhari hapa si ya macho, ni ya tafakkur. Tuko sana. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fi al-bahr. Tuko sana mpaka mwisho, inna fi dhalika la ayat. Ni ishara, ni alama, lakini kwa watu gani? Kwa watu wenye akili.
Tuseme ndio maana Qur'ani inamfundisha mtu kwamba aelewe, aamini, sio aamini ndo aelewe vitu.
Naam.
Kwa sababu ukiwa na imani bila maarifa huwa haidumu.
La, la, la.
Inakuwa kama hamasa tu.
Naam. Sio inakuwa kama hamasa, inakuwa ni hamasa.
Inakuwa ni hamasa.
Inakuwa ni hamasa, na ndio maana yake imani hiyo ya kihamasa hata kwetu sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa haikubaliki. Imani ya kihamasa haikubaliki.
Lazima uwe na dalili.
Naam, lazima imani iwe na dalili. Ndio maana katika Qur'an ukisoma katika sura Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah.
Kanuni.
Allah, fa'lam. Kumbe kabla hujafika kwenye la ilaha illa Allah inabidi upite kwenye fa'lam. Kwa sababu usipokuwa na ilmu huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah. Vipi utamwabudu, vipi utamtukuza ambaye kwamba humjui?
Na uwezo ukajua bila kuwa
na akili.
Vitu
Akili ndio njia au ngazi ya kwenda kwenye maarifa. Naam.
Tuseme hata Mungu aliposema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, inaabiria
La ilaha illa Allah. Kwa hivyo naam, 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 ala fikra. Naam.
Tuseme sasa Ustaz Shafi, unakuja kugundua kwamba hao watu kanuni ya kwanza ambayo wanatumia ni ile kikafiri kwamba msiwasikilize hao.
Kanuni ya pili, walghau fihi, wafanyeni mchezo, wadhihakini, wafanyeni dhihaka.
Mnapoteza muda.
Napoteza muda tu.
Hakuna kitu cha kufanya.
Huyu naye anaweza kusema?
Yeye ni nani?
Yeye ni nani? Siku nzuri sana.
Lakini Ustaz Shafi, na pia katika changamoto ambayo sisi tuko nayo bana katika jamii yetu pia ni ambayo jamii nahisi hatukulelewa hiyo katika mazingira kwamba ni watu ambao tuna sifa ya kufanya istinbat, yani kufanya research, kwamba huwa sisi si watu ambao unaweza ukasikiliza fikra alafu kisha baadaye ukachukua ile fikra ukaenda kuifanyia kazi, hata kama leo ndo unaisikia, bali wewe ukisikia fikra unaenda kuoanisha nani alisemaga.
Mushkila tatizo ni kwamba sisi ni wavivu sana kwa kutumia akili zetu. Kwa sababu akili zinahitaji kuinuliwa. Akili zinahitaji kuchangamshwa. Akili zinahitaji kuibuliwa vile vipawa vyake. Binadamu hapimwi kwa mwili wake. Anapimwa kwa fikra zake. Ushaona? Kuna ile maneno nasema almar'u bi asgharihi. Ushaona? Binadamu anapimwa kwa vidogo vyake viwili, kalbihi wa lisanihi. Moyo wake na nini? Na ulimi. Vidogo viwili hivi ndivyo ambavyo kwamba vinavyompima na binadamu. Akisema mtu hivi utamjua huyu ni mkubwa au ni mdogo. Ndio Alimamu Ali anasema katika maneno yake mazuri, almar'u makhbu'un tahta lisani. Binadamu amestiriwa, amefichwa chini ya ulimi wake. Takallamu tu'rafu, zungumzeni mtajulikana, zungumzeni mtafahamika. Mtu mwenye akili ukimsikia mtu akizungumza tu dakika moja tayari ushamjua unamweka katika chumba gani,
mizani gani,
unamweka katika mizani gani, akizungumza tu. Ushaona? Takallamu Tu'rafu. Ndio ile kisa cha Imam Abu Hanifa, mtu yule amekuja kwenye darasa yake amevaa majoho na nini. Abu Hanifa anaumwa na miguu, maskini Mungu alikuwa amenyosha miguu alipokuwa anasomesha. Alipomuona yule mtu na majoho na nini, madhari ile ikamtisha, akakunja miguu, lakini huku mguu unamuuma. Akasomesha. Ulipofika muda wa darasa alikuwa anasomesha kitabu Siyam. Yule mtu swali, Sheikh, naam, umetuambia bwana habibi, muda wa kufuturu wakati jua linapozama, basi magharibi ikiingia watu wafuturu wafungue. Je, vipi ikifika mpaka saa 8 ya usiku alafu jua halijazama itakuwaje? Abu Hanifa akasema ufika sasa muda wa kunyoosha mguu wako. Abu Hanifa jirahamu kidogo, akanyoosha mguu kwanza ndo akamjibu.
Kwa sababu gani ya kuongea?
Kuongea tu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni ulimi, kitu cha pili ni moyo.
Moyo.
Sasa na moyo na ulimi hivi vitu vimefungamana. Ndio ile mshairi mmoja asema innama alkalamu la fil fuad wa innama ju'ila lisanu ala alfuad. Dalil taban, ni mashairi yana maneno, kuna kalam fi ukija kwa ulama wa ilmu alkalam, lakini tunatumia kwa upande wetu sisi, yani kwa muktadha wa haya maneno tunayozungumza, kwamba mara nyingi mtu huu ulimi unakuwa ni translator wa nini, ni mfasiri, ni mutarjim wa kile kilicho kwenye nini, kwenye moyo. Kwa hivyo binadamu huwa hapimwi kwa nini, kwa uzito wake, na ukubwa unaoona wa binadamu na maajabu ya binadamu ni nini? Ni moyo wake.
Ni moyo wake.
Ndio ule uhalisia hasa wa binadamu uko pale. Kwa hivyo haupimwi umri wa mtu wala haipimwi nini miaka ya mtu. Miaka hizi ni mujarrad arqami tu, ni namba tu, na mili hizi ni uzito tu kama zito zingine.
Tuseme sasa, Tuseme sasa hapo ni kitu ambacho pia ni ile masala ya kifikra, kufanya ile mabadiliko katika fikra. Unajua kwamba Ustaz Shafi, changamoto kubwa hata ukimuuliza mtu mwingine sasa hivi Muislamu, kwa nini wewe ni Muislamu, unaweza akakosa hata jibu kwamba kwa nini yeye ni Muislamu.
Naam. Limadha anta muslim?
Kitu gani kinakusababisha ubaki kwenye Uislamu?
Kuwa Muislamu. Naam.
Kwamba unakuja kugundua kwamba sisi ni watu ambao tupo kwa sababu tupo, yaani tupo zile sehemu kwa sababu tupo, lakini hatuna reason kwamba kwa nini tupo hapa.
Naam.
Na ndio maana changamoto tunayopata hata unapoongea na jamii hii, ukileta kitu kigeni ambacho hawajakisikia kwa watu wao, ndio ile hatujazoea kwa mababa zetu,
Ndio. Ma sami'na bihadha, tujasikia fi abaina alawwalina, kwa wazazi wetu.
hatujasikia hayo mambo.
Naam, ndio.
Lakini sio kwamba mtu atachukua hili aende kwamba subiri tukafanye istimbati na tukanani.
Naam.
Sasa hii ni changamoto ambayo tuko nayo
Tuko nayo kwenye jamii yetu, ndio.
na hizi fikra sasa, Ustaz Shafi, ndo jukumu ambalo lipo kwamba namna gani unaweza au tunaweza kubadilisha hichi kizazi.
Naam. Kitu cha mwanzo nafikiri Sheikh Ali ambacho kwamba inatakana lazima tukubaliane hii kanuni ya kwamba hatuwezi kuwabadilisha watu kwa nguvu, wala hatuwezi kuwafanya watu wakabadilika. Sio, tunaelewana? Isipokuwa sisi tunaweza kuwaongoza njia ya kubadilika, tunaweza kuwapa mbinu za kufanya.
Kubadilisha.
Si ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an, afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, hivi wewe ndiye ambaye kwamba unawalazimisha watu mpaka Waislamu? Yani wewe unawalazimisha watu wao Waislamu. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, nani amekupa jukumu la kulazimisha watu? Na
Kwamba hakuna jukumu hilo katika Uislamu.
fadhakkir innama anta mudhakkirun, kumbusha, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitir, wewe huna jukumu la kuwalazimisha, huna jukumu la kuwalazimisha watu kufuata.
Mashaallah.
Kwa hivyo ala, kumbe mtu wewe hata watu wasipokubali kile unachokisema, wewe unatakana ukiseme tu, yaani wewe endelea tu.
Endelee.
Yaani jukumu lako kwa mujibu wa Qur'ani, kwa falsafa ya Qur'ani, jukumu lako wewe ni kubainisha tu, ni bayana tu. Yaani watu wakutukane, kesho bainisha, wakushambulie bainisha, wakufanyia dhihaka bainisha, wewe bainisha tu. Nuhu anabainisha miaka mingapi?
Miaka mingi.
Ya?
Miaka mingi.
Alfu isipokuwa 50, 950, yani bayana tu. Lakini wama amana mahu illa qalil, hakumwamini isipokuwa ni watu wachache. Kuna baadhi ya ulama wanasema, ulama tarikhi wengine wanasema hiyo qalil, wengine wanasema walikuwa ni 10, wengine wanasema walikuwa ni 20. Miaka 900 na bayana tu, alafu anaamini watu 20 30. Nuhu alikata tamaa, aliendelea tu.
Sio ile ambayo ilikuwa Asabi'ahum fi adhan,
Wakiweka vidole vyao kwenye masikio yao, ima hakikatan kweli wakiongea wanaziba masikio yao, ima inaweza ikawa ni majazi kwa kwamba walikuwa wakipuuza anayosema.
maskini. Lakini bado falsafa ile kwamba ya kupuuzia
Naam, pia falsafa ile ala, kumbe haijaanza kwa Makoreishi, imeanza toka wakati wa watu wa Nuhu, inaendelea mpaka leo.
ndio inaendelea mpaka leo.
Kwa hiyo sasa kitu cha muhimu ambacho kwamba duati wingi au walinganizi huwa hawakitanabahi nacho, wakifanya hivi bayana, wakifanya juhudi, ukiona watu ni wagumu kuingia, wanafanya wanaacha. Kumbe kule kuacha kwako ni haramu. Wewe kubainisha ndio jukumu lako. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa sallam kazi yake ilikuwa ni bayana tu. Ndio maana wewe bainisha tu mpaka anakufa mtume, yani bayana tu.
Na Mungu pia katuwekea kwenye Qur'ani, wadhannuni dhahaban mughadiban
Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi.
naqdir alayhi fanada.
Naam. Kumbe naam, kumbe kukimbia nini uwanja huo kubainisha ni makosa.
Kuna watu wafanye
Mtume yule aliona watu hawakila, ushaona Nabii Yunus Dhannun anaona kila nikibainisha watu hawakubali. Mimi nimechoka bwana, hawezi kubali. Ikabidi afanye awakimbie wale watu. Mwenyezi Mungu akamlaumu. Mwenyezi Mungu afanye akamlaumu, usikimbie hata kama wasipokuamini. Kumbe Mwenyezi Mungu hata watu wakikudhihaki, Mwenyezi Mungu lile linamridhisha. Yaani kukuona wewe uko sehemu umesimama na kulinadi neno lake na kuyanadi mambo yanayowapeleka watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama watu wakikudhihaki, uelewe kumbe Mwenyezi Mungu anamridhisha unalofanya.
sehemu. Sema Ustaz Shafi, kumbe hapa kuna mambo haya. Jukumu lako ni kusema basi,
Ni kusema na kubainisha basi, si kuwafanya watu wakiamini kile kitu. Hilo ingekuwa mwenye, yani ingekuwa kuna mtu mwenye pawa ya kufanya hilo, ingekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tunaona katika familia yake wako wengine hawajaamini.
kwa sababu sasa jukumu la kufanya ni la kwako, hili lingine kama ile ni wao kwamba ndo
Naam. Ni wao sasa. Ushaona? Ndio Qur'an inatuambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemuongoza njia. Ima ashukuru sasa kwa kufuata njia ni ya sawa, ima akufuru neema zetu afuate njia ni ya makosa. Wahadainahu najdain, tumemuongoza njia mbili. Yani tumemuongoza kwa maana tumemfundisha, tumembainishia njia mbili. Kwa maana kama sisi kazi yetu na sisi ni kufuata hii aya na kutumia hizi aya, tunawabainishia watu njia mbili, njia hii ni ya sawa, hii ni ya makosa. Kwa hivyo sasa kufuata kwa muktadha wa Qur'an ni khiari ya nani? Ya mtu. Hata imani pia ni khiari ya nini? Ya mtu, si ijbar.
Unakuja kugundua kwamba Ustaz Shafi, kwa muktadha kama huo, atakayefuata njia iliyonyooka ametumia akili, atakayefuata njia iliyopotea akatumia matamanio.
Ametumia hawa, naam, ametumia hawa.
Kwa sababu akili automatically ukiitumia itakuongoza sawa sawa,
Itakuongoza katika njia sawa, ndio.
lakini namna sasa ya kupinga ili usiwe na akili hiyo sawa sawa ndio kuacha kusikiliza na kwenda kuacha kufuatilia yale ambayo yanayosemwa.
Kuacha kusikiliza sasa yanayosemwa. Yaani badala ya mtu kupuuza na kudhihaki, hizi si kwanza, si katika tabia za Waislamu wala sio katika tabia za waumini. Hizi ni katika tabia ambazo kwamba mbaya za wanawake. Wanawake huwa wakichukia kitu, basi hata mtu akimchukia mtu hata chakula chake pia, hata kama ikiwa kitamu vipi, anasema hiki nacho ni chakula, mbona kinanuka?
Hana haja hata
Alafu hebu toeni kamwageni chini katapika bure. Chakula ni kizuri
lakini sababu tu kama
kwa sababu kamchukia mwenye chakula. Hizi ni katika tabia mbaya ambazo kwamba madhumuma za wanawake. Kwa mara nyingine tunashangaa kuona tabia kama hizo kwa wanaume, sio kwa Waislamu tu, kwa wanaume. Tumesema katika tabia mbaya za wanawake, sio katika tabia za wanawake, katika tabia mbaya za wanawake ni wakichukia kila kitu, hata kama ni kizuri watafanya nini?
ni hiyo wanachukia kila kitu.
Watakichukia tu. Lakini katika sifa za wanaume huwa hawana hiyo. Mwanaume anaweza kumchukia mtu, lakini akimletea chakula hana kila. Sasa mfano mtu anaweza akawa unamchukia, sawa, lakini akitoa fikra nzuri Ikubali, kwa sababu wao hawatukubali na sisi hatuwakubali, kwa sababu wao hawafuati vyetu na sisi hatufuati vyetu. Hizo ni mbinu za wanawake.
Kabisa.
Na mwanaume anachanganua mambo.
Kabisa. Tuseme sasa na changamoto tuliokuwa nayo, unakuja kugundua tu kwamba hata wale ambao kuna watu wengine bana bado unarudi pale pale, unarudi pale pale. Hata ukija ukitoa fatwa ama ukisema jambo, mtu anaangalia nani kasema, sio kitu gani kimesema,
Nani kasema, sio kitu gani kimesema. Na hilo ndo tatizo ambalo kwamba pia linalo tugharimu, na ndio maanake hata mara nyingine hizi movement za kutaka mabadiliko katika masala haya yetu ya Uislamu wetu na dini yetu, katika matuta ambayo kwamba huwa tunakutana nayo katika hii njia, katika movement hii ni hayo kwamba watu huwa hawaangalii kilichosemwa, wanaangalia alosema.
Ni hayo. Anaangalia nani kasema.
Na kumbe tushabainisha katika kanuni za kuitambua haki, hiyo haipo. Binadamu anabaki kuwa nani? Ni binadamu tu, akiwa shekhe, akiwa alim, mara nyingine anaweza kupitikiwa akasema suala ambalo kwamba si la sawa, pamoja na ukubwa wa maarifa yake. Tulisema hapa Al-Imam Ibn Hazm Al-Dhahiri anasema katika moja ya vitabu vyake kwamba mtu akienda kumposa anaweza kumwangalia mwanamke mwili mzima.
Lakini hata ukiangalia pia katika kanuni pia za ulamau ambao walikuwa na insafi, walitutengeneza kwamba na sisi hata kama tunawakubali kwa wao, lakini hawakutangaza ule umaasum katika zile rai zao.
Ndio, ndio. Kwa hivyo
Lakini wale sisi tuliokuja tukafanya hicho kitu kama ni maasum.
tumezipa isma zile maneno yao, tumeyafanya kwamba yamehifadhiwa na makosa. Yani Qur'ani peke yake ndo la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, lakini maneno ya mtu yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, asiyekuwa maasum, yanaweza kuwa na usawa na yanaweza kuwa na mkosa.
Inawezekana. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio yule Imam Malik rahimahullah ta'ala usema alipokuwa katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kullun yukhadhu minhu wa yurad illa sahiba hadha alqabr, kullun yukhadhu min qawlihi wa yurad, kila mmoja manake yanaweza kuchukuliwa yakafanyiwa kazi na yanaweza kukataliwa pia, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam peke yake ndiye ambaye kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lakini yote ambaye kwamba asiyekuwa nabii, asiyekuwa mtume, asiyekuwa na isma, asiyekuwa na hifadhi, asiyekuwa na msaada kutoka kwa Allah jalla jalalu, anaweza kupatia na anaweza kusema swala ambalo kwamba si la sawa.
Lakini pia kwa kumalizia Ustaz Shafi, pia ukija kuungana na maneno yako kwamba ingekuwa sisi ni ile kufuata kila kitu, kulikuwa kuna haja kweli ya kuwa na akili, kulikuwa kuna haja ya kuwa na maarifa, kwa sababu ingekuwa sasa sisi ni maroboti tu tuendeshwe
Sasa yani ile ndio ingekuwa kwa sababu shekhe, ilikuwa hakuna haja sisi kuwa na maarifa wala hakuna haja sisi kusoma, kama fulani basi inatosha.
kila kitu, kuna haja ya kuambiwa tu na kufanya, kuambiwa tu na kufanya.
Ndio sisi yani hii sisi masala ya ilmu na maarifa sio ni si sehemu au nafasi, yani hakuna badil na mustabdal minhu, kwamba wewe tayari umekatiwa, umekaliwa niaba, umekaliwa niaba au badala na fulani umewakilishwa. Ni mahali takamuli, tunakamilishana, kwa maana alolifanya yule tunaliendeleza, tunaliboresha, yule anafanya tunaboresha, yani hivi, yani takamuli.
Na ndio maana laiti tungekuwa na fikra kama hizo, hata hizi changamoto za madhhabu tusingeathirika nazo kiasi hichi mpaka leo.
Naam,
Kuna watu wanakaa mpaka anasimama sasa kufurisha kwa sababu tu mtu yuko kwenye madhhabu mengine.
naam, ndio,
Na hii kadhia kama watu wengine pia watakuwa hawaielewi pia. Sasa hivi wengine ndio wanaona tu kwamba ni ushia, lakini zamani hata ulikuwa ukiwa katika madhhabu Abu Hanifa, Hanafi, katika ile Rahmatul Umma, katika ule mukaddima kuna pale nani aliongelea ile masala.
naam,
Kuna mtu anaenda kabisa anamuuliza mwanachuoni, vipi Hanafi anaweza akamuua Shafi?
naam, ndio, ndio kabisa, ilikuwa hivyo, ndio,
Ilikuwa hivi. Lakini ulama wakajitahidi wakaiondosha. Lakini hii iliathiri pakubwa sana.
naam.
Lakini pia sasa hivi pia imekuja katika madhhabu hayo mengine kwamba mtu asipokuwa katika madhhabu yako.
Huyo yupo katika dhalal. Mmoja alisema atakuwa yupo katika dhalal mubin, miaka kadhaa yupo fi dhalali mubin. Sasa ndio maanake hapo hapo uliposema katika kuangalia watu, Sasa kwa mfano sisi hapa katika kurekebisha huwa tunarekebisha fikra, si ndio? Ambazo kwamba watu wanazipotosha. Sasa mtu badala ajaji fikra tunaoijadili anaanza kusema mbona hawa wanamkosea heshima fulani.
Eti
Shekhe, sisi hatujazungumza personality ya yule mtu, tumezungumza fikra yake, shakhsia yake, abaki na shakhsia yake.
bali ni fikra.
Sisi hatuna haja na shakhsia ya mtu, wala hatuna kiu na kuvunja shakhsia ya mtu. Sasa tukivunja shakhsia ya mtu sisi tutafaidika na nini? Hatuna tunachofaidika nacho, si ndio? Sisi hatuna haja na shakhsia yake. Sisi shida yetu ni fikra.
Ni fikra.
Na yule ingekuwa si mwana fikra tusingemjaji, ingekuwa hajatoa ile fikra tusingemjaji. Kwani kuna watu wangapi mbona hatuwazungumzii? Kwa hivyo sasa watu pia katika kupotosha hizi movement, watu tukizungumza, watu wanawahamisha watu kwa makusudi kwa ajili ya kupotosha, kuacha kujaji kilichozungumzwa, kuja kujaji personality ya mtu. Kwa hivyo na wao badala wajaji ulichokisema, wanajaji personality ya Ali, wanajaji personality ya Shafi, wanajaji shakhsia ya Shafi, wanajaji shakhsia ya Ali. Sisi hatupo katika kujaji shakhsia yetu, sisi si kitu. Ni kina nani nyinyi mpaka mzungumze? Ana Abdullah, intaha almawdu. Mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi.
Lakini bwana, hiyo sisi Waislamu tuko wapi Ustaz Shafi? Ile Sayyidina Umar siku moja alisimama katika mimbar, alikuwa ni khalifa.
Naam. Naam, anaweka tahdidi ya mahari kwamba mahari lazima ishie hapa. Mwanamke mmoja anasimama anamwambia, wewe nani ya Umar? Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kule katika Suratu Nisa. Tuko vizuri sana. Wewe unakuja kutunyima. Sayyidina Umar pale pale akatawakaf.
Taraja.
Hapo hapo akataraja, anasema huyu mwanamke amesema kweli, Umar amekosea.
Hapo hapo Ustaz Shafi, nimekumbuka kitu kizuri. Tuseme watu wenye insafu ni wale ambao wako kwenye tawadhu katika haki.
Na ndio wako wanatawadhu, naam, wananyenyekea katika haki. Ndio maana Sayyidina Umar pia katika maneno yake anasema Mwenyezi Mungu amrahamu mtu ambaye kwamba ataniletea mimi zawadi ya aibu zangu, kasoro zangu.
Sisi hapana.
Sisi tunasema amlaani atakayeniletea aibu zangu. Mwenyezi Mungu amlaani atakayenibainishia kasoro zangu.
Sisi ndo kazi yetu. Sisi tunataka tusifiwe.
Sisi ndio hivyo. Alafu tunasema kwamba sisi tunafuata salafu salih. Unajua salafu salih eh? Salafu salih walikuwa wakienda kumwambia kasoro zake, anafurahi na kwambia asante bwana, shukrani. Wewe sasa hivi ukiambiwa kasoro zako unabadilika sura, unakuwa kama simba unataka kutafuna watu. Wewe ufuata salafu salih? Wewe umfuata Sayyidina Umar ama kwa maneno tu? Umar anakosolewa kwa membari alafu hapo hapo anakubali. Wewe utakubali?
Tuseme kuna ile kuda
Alafu ala fikra, kabla hujaendelea, watu wanasema kwa nini nyinyi mnakosoa fikra za watu kwenye mitandao? Kwani kukosoa hapo kwenye mitandao na yule mwanamke alomkosoa Sayyidina Umar, hapa nipate istinbatu nzuri sana.
kwenye mimba.
Alomkosoa Sayyidina Umar kwenye mimbar kuna tofauti gani? Si vifaa tu vya usambazaji ndio vimetofautiana kulingana na zama. Wakati ule ilikuwa ni yani, wakati ule ile mtu kumkosoa mtu msikitini ni kama sasa hivi kumkosoa mtu kwenye taarifa ya habari, na ndo kama sisi tunavyofanya. Kwa hivyo haya tunayofanya sisi wakati wa sahaba pia ilikuwako. Sasa wewe umeenda kupotosha kwenye membari kule msikitini kwako Kariakoo, video zipo kwenye YouTube, sisi tukakosolea wapi? Tukosolee chumbani. Tunakuja bwana Shekha, yale uliosema si sawa. Ah, kumbe basi bwana alafu basi tuishie hapo.
Afu kwa huku watu wameshabeba.
Sasa itakuwa kuna maana gani? Ingekuwa umesema chini ya uvungu na sisi tutakufuata chini ya uvungu. Ukisema mitandao na sisi tutakosoa mitandaoni.
Tuseme Ustaz Shafi, hapa inabidi tustop kidogo kwenye hii kunyenyekea katika haki.
Naam.
Tujaribu kuangalia katika hilo, hata ukiangalia katika, sio kama itakuwa nani, lakini angalia ulama waliopita walivyokuwa wanapoona haki wanaifuata hata kama ina nani, inapingana na matamanio yao.
Wanafuatisha. Naam.
Angalia pia kwa mfano al-Imam Malik katika Al-Muwatta, kuna masala mengi kayaandika, lakini katika kufanya istimbati zake haki aliona kwamba mfano katika masala ya kunyosha mikono, na mfano yale masala yeye kaandika ni katika mambo ambaye inasuna kufanya nani, lakini yeye hakutaka kutetea kitabu chake kwa kufanya hivi, bali aliamua hivi kwa sababu ya kufuata haki aliyoridhika nayo.
Naam. Kufanya sabili. Kufuata haki. Ndio, ndio.
Ingekuwa ni sisi tunaweza kufanya kitu kama hicho?
La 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 nastati. La nastati.
Unaweza mtu akaja pale aka nani?
La, la, mushkila kabira Sheikh. Mushkila kabira. Kwa hivyo tunarudi kwamba turakiz kwenye ara, turakiz kwenye afkar.
Tusiwatoa watu kwenye fikra tukawapeleka watu kwenye shakhsia za watu.
Sio
Ushaona?
Inshallah.
Kwa hivyo hatuna haja na shakhsia ya mtu sisi, tuna haja na rai na fikra.
Sasa ni zile fikra.
Jaji tulichokisema, usitujaji sisi. Sisi si kitu chochote katika dini, kama ilivyo wewe na shekhe wako na mababu zako katika elimu si chochote katika dini. Nyinyi ni wawakilishi tu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisema, innama ana qasimun Allahu wal mu'ti. Kuna baadhi ya watu wanaambia wewe unanikasirisha, nitakupokonya elimu yangu. Wewe shekhe huna elimu ya kunipokonya. Mtu akwambia mwambie ichukue, mwambie ichukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema innama ana qasim, mimi kazi yangu ni kugawanya tu, wallahu almu'ti, Allah ndio mwenye kutoa. Kwa hivyo sisi ni wagawanyaji tu, yaani sisi tunagawanya tu bayana, lakini mwenye kutoa hasa maarifa ya ukweli mtu ili aweze kuelewa kile unachokielewa ndani ni Allah, anampa taufiki mtu kuelewa.
Lakini Allah. Tuseme sasa Ustaz Shafi, kwa kumalizia, naona hii mada mashallah. Kuna kitu kimoja ambacho kipo hapa ndani, badala ya watu waweze kuelewa kwamba kuna kumkosoa mtu na kukosoa ile fikra, alafu je, kule kukosoa ile fikra ama kuisema usawa wa fikra, je, ni tatizo ama sio tatizo?
Kiuhalisia ni kwamba si tatizo, isipokuwa watu kwa kuto kuelewa au kwa kutaka kujifanya hawaelewi wanafanya kwamba hilo ni tatizo, lakini kiuhalisia si tatizo.
Lakini pia kwani hivi vitu ni sasa hivi imeanza ama ni
Havijaanza juzi wala jana shekhe, ni masala ambayo kwamba yako toka enza masahaba. Tushatoa mifano shekhe ya Saida Aisha alipokuwa ikosoa baadhi ya sahaba katika baadhi ya afkar na katika baadhi ya fatwa,
mingi usawa ni huu, si hivi na
ndio wala hawakukosana.
au kwa sababu kuna
Soma kutubu sunna shekhe, haya yote yapo katika vitabu vya sunna, Sahih Muslim, soma pale riwaya.
sasa changamoto sio kusoma, sasa kuelewa ile na ile kutoka na ile kwamba ile kwamba inahitaji ile kwamba nakdu ile ile kujikosoa ama mtu akanani.
Kuelewa ama naqdu dhat, kujikosoa mwenyewe.
Sasa hiyo si ndo hatuna.
Ndio sisi huwa tunaweka mbele watu wetu tu.
Inshallah.
Usimchukue mtu mzima mzima, chukua fikra zake. Na ukimkataa mtu usimkatae mtu mzima mzima, mkatae juziyati ambazo kwamba unaziona si za sawa.
Sio mtu
Hapana, hakuna mtu ambaye kwamba inakuwa yote ya kwake ni mabaya. Mtu asema yani yule ni hakuna, hana jema lolote. Sheikh Farauni mwenyewe alikuwa na mema yake. Kuna mtu ambaye kwamba ni mwovu zaidi ya Farauni. Kumlea Nabii Musa si jema hilo?
ni wema, ni wema.
Na kwa hivyo pamoja na uovu wote wa Farauni na umaluni wake, lakini kuna baadhi ya mambo mengine alikuwa anayafanya ni sawa. Ndio.
Tuseme sasa kipimo chetu ni iwe ni kutafuta ukweli na usawa, na tukipata jambo lolote tulilete katika kulichunguza, uchunguza
Naam. Naam. Tulipeleke katika maabara ya kifikra, na hivi vikao vyetu ni maabara ya kifikra.
ya alafu afu mtu asiangalie yule aliyosema, achukue ile wazo aende akalifanyie istimbat, alafu kisha baadaye afuate ile natija ya kile kitu ambacho
Ndio. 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 Na majibu ya kipimo kile cha maabara.
kilichosema, asije akawa na mawazo yake kichwani.
Ndio. Ndio.
Mashallah, nimependa hiyo. La mwisho la kukazia kazia labda katika haya la kuelekeza fikra katika watu wanaotufuatilia na
Ni watu tu tuna utamaduni wa kukubali makosa yetu, lakini tuwe tuna utamaduni wa kubadilika kifikra, kimawazo, madamu yale mawazo yale mafikra hayakhalifu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, madamu zile fikra zile mawazo zinatupeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusizikatae, tuzichunguze, tuzijaji, tutumie akili zetu, tuache uvivu kutumia fikra, na tuache ushabiki.
baada ya hapo sisi tuna ushabiki kasumba hii.
Naam. Ndio kasumba. Wanaita ukereketwa. Kereketwa.
Mtu tu akishakuwa ni amemchukia mtu fulani au amempenda mtu fulani, hasikii haoni.
Ndio. La, hasikii haoni. Ndio ule ukereketo. Yaani ukereketo shekhe ni uenda wazimu.
Ndio, yani mtu akiwa mkereketo wa kitu fulani, ndio pale anapoambia ajisaidie mbele za watu, naye anafanya. Wewe unaona ile ni akili?
Ukereketo.
Eh? Ni ukereketo, maanake ukereketo ni uenda wazimu, maanake unatoa akili za binadamu. Ushabiki. Ushabiki ni wehu. Maanake mimi huwa sipendi mtu ananiambia bwana shekhe, mimi katika mashabiki zako. Ah, sitaki mashabiki. Mashabiki ni wapumbavu. Maanake ushabiki ni upumbavu.
Yaani unampa mtu akushikia akili zako.
Ndio. Ndio pale naambia jisaidie pale. Kwa sababu ni shabiki, akili lazima aitoe.
Ni changamoto hii.
Naam. Sitaki mimi mashabiki. Hapana, sitaki mashabiki. Mashabiki waende kwenye vitu visivyokuwa na akili kama mpira. Ndio maana kuna mashabiki wa mpira, kwa sababu mpira ni kitu hakina akili. Kwa hivyo na mtu anayeshabikia mpira na lazima awe na akili za kimpira mpira.
Chochote utakachoambiwa wewe fanya.
Lakini huku kwenye dini na ilmu, huku si sehemu ya ushabiki, hapana. Sehemu ya fikra, sehemu ya akili. Sehemu mimi ni katika watu wanaopendezwa na fikra zako. Ushaona? Mimi ni katika wafuasi wa fikra zako. Ushaona? Ni vitu kama hivyo.
Tuseme kwa kumalizia, mtu akiwa shabiki hata siku ukimkosea mnaachana mazima.
Naam, Ndio.
kwa sababu ni shabiki. Lakini mtu ambaye anatumia hata kama siku mkiudhiana ataendelea vile vile.
anafuata fikra, Ata ile juzia ile ataiosha kwa ile mema yako.
Yeah.
Naam. Kwa sababu hata ndo tafsiri ya mtu mwema. Tafsiri ya mtu mwema sio mtu asiyekosea wala asiyofanya madhambi. Ni yule mtu ambaye kwamba mema yake ni mingi kuliko makosa yake. Naam, ndio anakuwa mwema.
Mashallah.
Kwa hivyo hata kama ukimkosea ile baya moja atalizamisha katika nini? Au litamezwa na yale mazuri yako. Lakini shabiki shabiki anaona kile kidogo tu, ile mema yote hayaoni.
Ndio ulivyo.
Naam. Kwa hivyo usikubali mtu kuwa na mashabiki shali.
Mashallah.
Naam.
Mpaka hapa tukome, ndugu mtazamaji, naamini inshallah unastafidi mambo mengi na zaidi na zaidi inshallah. Endelea kufuatilia Masange TV, naamini inshallah itakuwa ni elimu kwako wewe na kujikumbusha kwa wale wanaojua. Mpaka hapa tukome. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.